Ekaristi Takatifu, asubuhi nzuri ya baraka na neema, tumtolee Mwenyezi Mungu sala zetu, maombi yetu, nia zetu na yote tulionayo tuyakabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ametupendelea kwa kutupa uzima kwa namna ya pekee. Leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Pio wa 10, Baba Mtakatifu, ambaye alifanya kazi nyingi sana katika maisha yake. Alitengeneza mambo mengi katika kanisa, ni pamoja na kuanzisha utume wa walei ambao mpaka leo unafanya kazi ndani ya kanisa. Lakini pamoja na hayo yote, alikuwa mnyoofu sana, mtu ambaye alikuwa na unyoofu wa pekee na hakutaka mambo mengi katika maisha yake. Lakini anatukumbusha vile vile kutokuzama sana katika mali za ulimwengu na kumtumainia Mungu, na alizoea kusema kwamba nilizaliwa maskini, nikaishi maskini na ninapenda kufa nikiwa maskini. Kati ya mimi na wewe hakuna aliyezaliwa na kitu chochote alichokuja nacho kutoka huko tumboni mwa mama ama popote. Tumezaliwa tukiwa mikono mitupu, tunakufa tukiwa mikono mitupu, ingawa tunazikwa na vinguo fulani, lakini hatukuzaliwa hata na hizo nguo. Lakini alihimiza sana kuishi maisha ya kiroho zaidi kwa watu na mapadre, watawa, walei, na hasa kutumika, kukubali kutumika vyema. Tujifunze nini? La kwanza la kujifunza, kuwa watu wanyoofu, kuwa Mkristo mnyoofu, kuwa mtu aliyenyooka, mtu ambaye anaelewa anafanya nini, bila kuwa na kona kona nyingi, bila kuwa na vitu vingi vinavyosumbua maisha. Kwa hiyo jitahidi kuwa mnyoofu, mtu ambaye anayeonekana ni mnyoofu, mwaminifu. Jambo la pili la kujifunza ni kuwa waaminifu kwa Mungu katika kila jambo, katika imani yetu na katika maisha yetu. Jitahidi kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu hivyo ndivyo Mungu naye anakuwa mwaminifu sana kwako. Na jambo la tatu ni kutokuzama katika malimwengu na hasa kutokutumainia mali ambazo tumezikuta tu katika ulimwengu huu. Jitahidi kutafuta yaliyo ya mbinguni na jitahidi kuwa mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuishi imani yetu vyema. Tunazo nia za misa siku ya leo na ni kama zifuatavyo. Na mimi ninapopeleka nia hizi za misa, wewe nawe peleka nia yako mbele ya Mungu. Tunawaombea wanaparokia wote ili wakuwe katika fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na katika majitoleo ya kweli na kumjua Kristo na kulipenda kanisa lao moja takatifu Katoliki na la mitume. E Mungu, tunakuomba uyabariki, uyatakase na kuyajibu maombi tuliyoyaweka mbele ya altare yako wakati tulipokuwa tunaleta ahadi zetu za mavuno, na tunajua kwamba neno lako ndio kweli na ahadi zako ni za kweli. Tunakuomba sasa utujalie tuweze kuona majibu ya maombi yetu, ili nasi tukusifu na kukutukuza wewe milele. Anawaombea watoto wake Melkiades, Mikael, Method, Maximilian, Emmanuel na Marcelino, pamoja na vijana wengine, afya ya roho na mwili na baraka katika kazi zao, imeombwa na mama yao. Kuombea marehemu Angelita Lucas Martin imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Profesa Sutbert Kamazima imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Leonard Mutegeki Luiza imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Richard Leshabare imeombwa na familia yake. Na kuwaombea marehemu Cosmas Petro, Elias Petro, Clement Petro na Marina Herman imeombwa na familia na ndugu zao. Na sasa twende mbele ya Mungu tuombe msamaha kwa madhaifu na mapungufu tuliyo nayo. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, Na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulimjaza Mtakatifu Pio wa 10 Papa hekima ya mbinguni na bidii ya kitume kwa ajili ya kuilinda imani Katoliki na kuyatengeneza upya yote katika Kristo. Tunaomba uwe radhi kutujalia ili tukifuata mafundisho na mifano yake tuweze kupata tuzo ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Waamuzi sura ya 11 aya ya 29 hadi 39. Roho ya Bwana ilimjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka akawaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawatia mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20 na mpaka Abel Keramimu. Akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo. Naye alikuwa ni mwanaye pekee, hakuwa na mwingine Mwana wala binti, ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, "Ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma." Binti yake akamwambia, "Baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, juu ya adui zako hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, "Basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kwenda milimani na kuombolea uwanawali wangu mimi na wenzangu." Akamwambia, "Haya, enda." Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenziwe, akauombolea wanawali wake huko milimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyekuwa ameiweka. Naye alikuwa hajamjua mtu mume. Neno la Bwana. Tazama, e Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Tazama, e Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Tazama, e Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Tazama, e Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu, e Bwana, unajua. Tazama, e Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Wako uso wako na kunifundisha amri zako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makuhani na makutano kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana.
E Mungu mwaminifu, unayetaka tutimize ahadi ya viapo vinavyokubalika kwako, tunakuomba sasa usikilize sala na maombi yetu, nasi tutaitikia: pokea ombi letu, e Bwana.
Askofu wetu wa jimbo, Askofu Mkuu Ruwa'ichi na mapadre Wazidi kuhimiza miito mitakatifu ili jimbo letu lipate mapadre, watawa na makatekista wa kutosha. E Bwana.
Pokea ombi letu, e Bwana.
Viongozi wetu wa serikali na wa vyama vya siasa wajaliwe kuzitoa ahadi na sera zinazotekelezeka na wawe waaminifu katika kutekeleza wajibu zao kwa jamii na taifa. E Bwana,
Pokea ombi letu, e Bwana.
umjalie kila mtu kuitikia wito wake kila siku bila kutoa udhuru, na walioitikia waishi kadiri ya sheria, kanuni na desturi za wito husika. E Bwana,
Pokea ombi letu, e Bwana.
uwarudishe wakosefu, uwaondolee moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Uwanyunyizie maji safi na kuwatakasa, wapate kuzishika hukumu zako na kuzitenda. E Bwana.
Pokea ombi letu, e Bwana.
Ndugu zetu marehemu walioitikia na kuiishi miito mitakatifu wajaliwe tuzo la milele huko mbinguni. E Bwana.
Pokea ombi letu, e Bwana. E Mungu, tunakushukuru kwa kupokea maombi yetu. Tunaomba uyabariki na kuyatakasa na utujalie tunayoyaomba tuyapate kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Salini ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa. E Bwana, upokee kwa wema dhabihu zetu. Tunakuomba utujalie Ili kwa kuyafuata mafundisho ya Mtakatifu Pio Papa, tuadhimishe mafumbo haya matakatifu tukiwa na uchaji wa kweli na tuyapokee kwa moyo mwaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Pio wa 10 Papa, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo.
Tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wote, waklero wote na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Pio wa 10 Papa, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Tusali kwa imani kwa maneno yale aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde E Bwana Mungu wetu, tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Pio wa 10 Papa, tunakuomba tujaliwe kudumu daima katika imani kwa nguvu ya meza ya mbinguni na tuunganishe katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi kabla hatujaanza, ninaomba nimkaribishe padre ambaye amesali pamoja nasi atatusalimia. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, Padre Msafiri pamoja na padri, ndugu zangu waumini, tumsifuni Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei 2025.
Mahujaji wa matumaini.
Ndugu zangu wapendwa, nashukuru mno kuadhimisha Ekaristi Takatifu asubuhi hii pamoja nanyi, kimshukuru kwa namna ya pekee Baba Paroko aliyenikaribisha leo hapa. Mimi ni mgeni kutoka huko Jimbo Katoliki la Mbulu, ni padri wa shirika la Waagustiniani wa Mtakatifu Victor. Niliwapokea hapa kwenu mapadri wenzangu ambao walikaa kati yenu, Padri Prosper na Padri Sebastiani. Kwa hiyo tunawashukuru mno kwa namna ya pekee kwa kupokea kati yenu. Kwa namna ya pekee Baba Paroko, nasema asante sana kwa mapokezi yako mema, sisi tunaotoka huko mbali. La pili, napenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuja kila siku asubuhi hapa kanisani. Naona mahudhurio yenu mazuri tunaposali kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya ulimwengu wetu. Tunapeleka yale ambayo Kristo ametuagiza alipotuambia, njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuna mizigo mingi katika mioyo yetu, tunapoyaleta kwa Kristo, yeye anatufariji, anatupa nguvu ya kuanza upya kama mtakatifu wa siku ya leo, Papa Pio wa 10, ambaye amesema turekebishe yote kutoka kwa Kristo. Alimwamini, alimtumainia na akamtegemea katika maisha yake, akafanya mambo makubwa katika kanisa ambapo mpaka leo hii sisi ni wanufaika wa mafundisho yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru na ninawapongeza, muendelee na huo moyo pamoja na Baba Paroko wenu. Asanteni sana na watakia utume mwema.
Tumefurahi kuwa pamoja nawe na tunazidi kukukaribisha tukikuomba ujisikie nyumbani, usikie furaha na amani na uwe mmoja kati yetu. Karibu sana. Basi mbele yenu ninaomba mimi nimkaribishe kwa niaba yenu. Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
awalinde na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.